Karibu sana mwanamichezo, na ni kukaribishe tena katika kukupa zile taarifa za michezo miwili ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara ambayo ilichezwa siku ya jana, ikiwa ni kukamilisha ile raundi ya 29 ya michezo ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Sasa siku ya jana kulikuwa na michezo miwili ambayo ilikuwa ikichezeka. Mchezo wa kwanza ulikuwa ni wa Mtibwa Sugar dhidi ya Namungo Football Club na mchezo wa pili ulikuwa ni wa Tanzania PRISSONS dhidi ya Simba Sports Club. Sasa michezo hiyo yote ilichezeka siku ya jana na matokeo yake yapo kama ifuatavyo. Mchezo wa kwanza wa Mtibwa Sugar dhidi ya Namungo Football Club, mchezo huu ulimalizika kwa Namungo Football Club kuibuka na ushindi wa magoli 4-2 dhidi ya Mtibwa Sugar. Goli la kwanza la Mtibwa Sugar lilifungwa na Nziga Masabo Steve dakika ya 6 tu kwa mkwaju wa penalty ambao waliupata Mtibwa Sugar, na dakika ya 10 kutoka kwa George Makanga akaweza kuipatia Mtibwa Sugar goli la pili. Na hayo ndio magoli mawili pekee ambayo waliyapata Mtibwa Sugar ndani ya hizo dakika 10 tu za mchezo ambapo ulikuwa umeanza. Na magoli ya Namungo Football Club yaliweza kupatikana kwa hat-trick pia kutoka kwa Shiza Ramadhan Kichuya ambaye alifunga goli la kwanza dakika ya 24 ya kipindi cha kwanza, na dakika ya 51 ya kipindi cha pili akawa ameipatia Namungo Football Club goli la pili, na dakika ya 66 ya hicho hicho kipindi cha pili Shiza Ramadhan Kichuya akawa ameipatia Namungo Football Club goli la tatu, na goli la nne la Namungo Football Club lilitoka kwa Sixtus Sabilo dakika ya 73 ya kipindi cha pili, na mchezo huo ukawa umemalizika kwa Namungo Football Club kuibuka na ushindi wa magoli 4-2 dhidi ya Mtibwa Sugar. Na mchezo mwingine ulikuwa ni wa Tanzania PRISSONS dhidi ya Simba Sports Club. Tanzania PRISSONS walikuwa wanakaribisha Simba Sports Club katika uwanja wa Sokoine jijini Mbeya, na mchezo huo uliweza kumalizika kwa Tanzania PRISSONS kuweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Simba Sports Club, goli ambalo lilifungwa na Benjamin Asukile dakika ya 54 ya kipindi cha pili, na alama tatu zikawa zimeweza kubaki kwa Tanzania PRISSONS. Pia hizi alama tatu ni muhimu sana kwa Tanzania PRISSONS kwa sababu wapo katika hatua ya kujikwamua kushuka daraja katika michuano hii ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara msimu huu wa 2021 2022. Sasa baada ya kukupatia matokeo ya michezo ya jana ambayo ilichezeka ikiwa ni kukamilisha ile raundi ya 29 ya michuano hii ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara kwa kila timu, sasa ikiwa imebakia mchezo mmoja ili kumaliza kabisa michuano hii ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Mimi hapa nitakusomea msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara kama ilivyo kawaida, timu 16 ambazo zimeingia katika michuano ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara mwaka huu wa 2022. Nitakusomea nafasi ya kwanza mpaka nafasi ya 16, michezo ambayo wamecheza na alama ambazo wako nazo. Lakini tu nikukumbushe timu zote ambazo zimeshiriki michuano hii ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara mpaka hivi sasa, zote kuanzia timu ya kwanza mpaka timu ya 16, zote zimeshacheza michezo 29 na kubakiza mchezo mmoja mkononi ili kuhitimisha michuano hii ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Na huu ni msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara baada ya raundi ya 29 kukamilika. Nafasi ya kwanza inashikwa na Young Africans, wao wamecheza michezo 29 wakiwa na alama 71. Nafasi ya pili inashikwa na Simba Sports Club, wao wamecheza michezo 29 wakiwa na alama 60. Nafasi ya tatu inashikwa na Azam Football Club, wao wamecheza michezo 29 wakiwa na alama 46. Nafasi ya nne inashikwa na Geita Gold, wao wamecheza michezo 29 wakiwa na alama 45. Nafasi ya tano inashikwa na Namungo Football Club, wao wamecheza michezo 29 wakiwa na alama 40. Nafasi ya sita inashikwa na Kagera Sugar, wao wamecheza michezo 29 wakiwa na alama 38. Nafasi ya saba ni Coastal Union, wao wamecheza michezo 29 wakiwa na alama 37. Nafasi ya nane ni Polisi Tanzania, wao wamecheza michezo 29 wakiwa na alama 36. Nafasi ya tisa ni Mbeya City Football Club, wao wamecheza michezo 29 wakiwa na alama 36. Nafasi ya 10 ni KMC Football Club, wao wamecheza michezo 29 wakiwa na alama 35. Nafasi ya 11 ni Dodoma Jiji Football Club, wao wamecheza michezo 29 wakiwa na alama 32. Nafasi ya 12 ni Mtibwa Sugar Football Club, wao wamecheza michezo 29 wakiwa na alama 31. Nafasi ya 13 ni Ruvu Shooting Football Club, wao wamecheza michezo 29 wakiwa na alama 31. Nafasi ya 14 ni Tanzania Prisons, wao wamecheza michezo 29 wakiwa na alama 29. Nafasi ya 15 ni Biashara United, wao wamecheza michezo 29 wakiwa na alama 28. Nafasi ya 16 na ya mwisho katika msimamo wa ligi kuu ni Mbeya Kwanza Football Club, wao wamecheza michezo 29 wakiwa na alama 24. Na huo ndio msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara mpaka hivi sasa, ikiwa ni raundi ya 29 ikiwa imeshakamilika. Hapa nafasi 4 za mwisho katika msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, nafasi ya 16 ya Mbeya Kwanza Football Club ambao wameshacheza michezo 29 na mpaka sasa wakiwa na alama 24, tayari wao wameshashuka daraja moja kwa moja na ndio timu ya kwanza kushuka daraja mwaka huu wa 2022 katika michuano ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Timu ambayo inafuata ambayo bado inaweza ikajikwamua pia katika kushuka daraja ni Biashara United ambao wao wamecheza michezo 29 wakiwa na alama 28. Hapa timu ambazo na zenyewe zina vita kali ni timu mbili kati ya Ruvu Shooting na Tanzania Prisons. Ndizo timu ambazo pia zinaenda kukutana katika mchezo wa 30 ambao unaenda kuwa ni kama fainali katika hizi timu mbili. Ambaye ataweza kuchukua alama tatu katika mchezo huu basi anaweza akajikwamua na playoff katika michuano hii ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Anaweza akasalia katika ligi au anaweza akaenda kucheza playoff, na hapa akiporomoka pia basi tutakuwa tumeagana nao bye bye katika michuano hii ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara msimu ujao. Na hapa ni hizi timu mbili ndizo ambazo zina vita kali ya kuepuka kushuka daraja, Ruvu Shooting na Tanzania Prisons. Pia katika zile nafasi 4 za juu hapa kuna vita kati ya Namungo Football Club, Geita Gold na pia na Azam Football Club. Hizi ni timu ambazo zinawania nafasi ya tatu na nafasi ya 4 ili kuweza kupata tiketi ya kwenda kucheza michuano ile ya kimataifa. Nini maoni yako juu ya michuano hii ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara msimu huu wa 2021 2022, ambapo tayari tukiwa tumeshakamilisha michezo 29 ya michuano hii ya ligi kuu Tanzania Bara? Acha maoni yako hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali. Pia unaweza ukatufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter, tunatumia jina moja tu la Mwamba5, na kwenye website yetu ni mwamba5.com.